Yo, exposinga hapa mazee, udem ana narrate a very ordeal event. If you are a party girl, unaendaga ko nje kujibamba, please kindly, it is just a few minutes, pay very close attention to what men are doing to ladies, specifically an alleged it happens kwa clubs, but yake ili happen pale Habanos wakati mwanaume alitry kumuattack na kumuibia simu yeye pamoja na sister yake, and there was nothing being done, and it is organized by men and police officers. Sikiza tu.
So good morning. I'm making this video on a Monday morning, and I am just here to raise some awareness to the girls, especially those who go to club at Kiambu Road. There is a famous club next to BND. We all know it, Habanos. So yesterday I had a very terrible experience at Habanos. I was with my sister and my cousin. So what I get to see is I'm seated at the table and someone walks to my table and he tells me, hiyo simu natumia ni yangu na utanirudishia. So for me, I thought it's a pick-up line. Anajaribu kuniongelesha, so I giggle. So he comes and sits on my left hand side na nimeshika simu na my right hand side. So I take my phone and I hand it over to my sister who was wamekaa hapa na cousin yangu ana dance. Actually sister yangu nilimgonga juu ana gossip. Namuuliza kwani huoni huyu anataka kuniibia simu? Sister yangu akachukua simu yangu akaanza kukimbia. So this guy akaamka akakimbia akaanza kukimbisha my sister and akachukua simu yangu na ya sister yangu. All this time, you know, Habanos kuna kwanga kumejaa bouncers. Nobody asked this guy, why are you taking the earphones? So there's a bouncer tunakwanga mabeshi yangu mtafutia viti. Yen, hata hiyo jana nilikuwa nimempea Black Label, nilikuwa nimepakisha. Huyo bouncer nikamuita akakuja, akatoa huyo jamaa hapo nje kwa parking. Akauliza huyo jamaa ati unasema aje? Initially alikuwa amesema hii simu natumia ni yake na nitamrudishia. Nikamwambia bouncer, hebu chukua hiyo simu yangu uguze tu uone lock screen ni nini. So how comes it's his phone and I'm the lock screen? Now akachange story, akasema ati nilimwibia some time ago in Al Fakir and nilimwibia simu na pesa. Yeah? So akaanza kututhreaten, you know, what I've come to understand is men think that, of course, si madem ni soft, we are very soft. So mtu akikam kwako na those allegations, you will be very fast kumwambia kai, like hutaki aibu, because hiyo ni case, it's a very shameful case. So wakaanza kung'ang'ana hapo na sister yangu. Mimi naambia bouncer, me I don't know this guy, he just walked to my table na akaanza kusema tumemuibia. Sister yangu ako hapo anawabeg. So he starts threatening ati anataka kutupiga picha, anipige picha anipost kwa social media. Nikagonga hiyo simu yake ikaanguka chini. Then my sister akaenda akaichukua because ako na simu zetu, sister yangu akachukua yake. Akaenda akang'ang'ana sister yangu, sister yangu ikabidi amerusha simu. Akaenda akachukua. So he's now coming to beat my sister and I shield my sister. Imagine vile alinivuta hizi nywele. Eh? Hata hajui cost ya hii nywele. Mimi nikaona he, me I don't argue with illiterate and mafala. Kama unasikia uliibiwa, the rightful thing is to go to a police station msolve issue. So already he's calling the police to come. Na mimi sahi sina simu, sistangu ako na simu. Hana, sistangu ana simu. So the only person mwenye ako na simu ni cousin yangu mwenye tumeacha ndani. Nikaenda nikamwambia cousin yangu nipe simu to call my small sister who was at home so she can call someone we know mwenye anaweza tusaidia. So my small sister calls that person we know, and this person now starts calling my sister. Already me na my cousin tume left, tumeendea huyu mtu. Tunaongea tu na simu, but we are going to him so that he can help us. So this person now akapiga simu ya sister yangu. Now this time kuna bouncer mwenye kuna meza Habano zinaitangwa ya Bosi Chalo yenye wanapeangwa free drinks by the club, yenye wasichana mnapenda sana kuenda hapo ili mpewe free drinks. Meza ilikuwa imejaa. Actually tulikuwa tumeketi kwa hiyo meza next. So initially venye niliona kuna drama, nilirudi kwa hiyo meza kukimbia juu I know Bosi Chalo, we have talked. Yeye ambia Chalo, si ukuje na hapa nje kuna shida. Chalo akanisnob akaniambia wewe enda, sitaki kukuona. Sasa namuomba pombe na mimi simuombangi pombe kama wasichana wanamuomba pombe. Ndio nikachukua cousin yangu, tukachukua simu, tukatoka tukaenda kupiga simu. So now this person has already started calling my sister. So Chalo ashachukua simu sasa, ziko na Chalo, zishanyang'anywa huyu msee na bouncer, Chalo akapewa. So venye now this person is a big person, when he calls inajitoa tu kwa simu. So akamwambia sister yangu, sister yangu akamwambia let's pick this call. Now that is when my sister picks this call, eh? And huyo msee akasema apewe namba ya Chalo, akachukua namba ya Chalo akaongea na Chalo. Akamwambia wana, These girls, if they have really stolen, eh? Like akamuuliza, does this person have an OP and all that, has it happened in your club? Akasema hapana, these girls are actually my customers. You see, wenda Habanos almost twice in a month. Mwezi hizi kaa tujaenda Habanos. Now, to cut the story short, this is a man mwenye alikuwa ametutarget from last weekend. To the last weekend, this guy walked to our table. It was on a Saturday. Ile saa tu kulikuwa na long holiday after memory ya Raila, Nyayo Stadium. And tulikuwa tunakunywa Black Label na sistangu. Akapata tumebakisha kadogo. My sister was just generous, akamwekea katot kwa tumbler. Ako like, oh, si tu shift club twende Al Capone. Nikamwambia sistangu, we don't party hop and we are going home because it's already 6, we need to go home. Aya, nikamwambia mi we are going home. Akasema no, no, wait for my guys wanakuja. Alikuwa peke yake. Ah, walikuwa wawili, mmoja akakaa hapa, huyu mwingine akakaa hapa. Nikamwambia mi I have to go home. So he insisted and he gave me his number. Na namba kwa Truecaller inajitoa Dickson Urban Sofas. Mi Uber ikakam, si tukae, but before Uber ikam iende, akaanza kuniambia, no, don't go, si tunaweza enda anywhere na wewe, whatever money you need I will give you. Nikamuuliza, my dear, si tumekunywa Black Label mbili ya Habanos, Black Label mbili, that is 16,000, na tumekula food na tumekunywa other accompaniments. So nikamuuliza, we have spent almost 20,000 here, so what money can you give me? What money do you think you can give me? So in his head akaclock niko na pesa. So jana venye alikam kuketi hapo, I was telling my sister, this guy looks familiar, but I cannot put a finger to it where I saw him. Now yesterday when I settled down, that is when I went online and searched Urban Sofas. And who is advertising those sofas? It's, guess what? The guy claiming I stole from him. Today I want his wife, his children, his sisters, his brothers, his family, his friends to know that that is the work he does. Kuenda kwa vilabu, kudanganya wasichana wamemwekea mchele, wakamuibia pesa na simu, so that amejashikanisha juu kuna polisi alikuja hapo. Huyo polisi ni wa from another police station, but wanataka kubeba sistangu wampeleke Kasarani police station, which is against the jurisdiction ya polisi. Huwezi shikiwa kama Habanos iko in Marurui. We were supposed to be arrested by the Marurui police. But because he has a deal with those police, anataka akushike, waende wakuweke, wakuitishe bond, wakuitishe bail juu unaogopa kwenda kotini. That is how they are milking money from innocent women. Now, ladies, we are the people being targeted right now. I'm making this video to make you aware. Beware of that club, because immediately after it was all settled, Chalo alirudishia sistangu simu. This guy now no longer claims aliibiwa. Hata alirudi sasa kwa hii beza ya bosi Chalo kukunywa, because now my elder sister alitoka home kuenda kuchukua huyu sistangu juu mimi tushatoka na kazini yangu, and my sister sasa ndo alikuwa ameacha. My elder sister and my small sister walikuja kuchukua huyu, na imagine walipata huyo jamaa akikunywa na hiyo meza ya management hiyo ya kina bosi Chalo. So it is something they had choreographed. Walikuwa wameona wame make deal, hata tungeitishwa bill ya 50K, hiyo 50K wagawane na polisi 25 25. Girls, beware of Habanos Lounge na mnikujie. Yeah. Me, I will not keep quiet. Me, I will not be silenced.